Ujambo na karibu mtazamaji katika idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani. Mwenyeji wako anaitwa Leahmushi. Katika jarida letu hii leo tutaangazia masuala mbalimbali. Kubwa katika jarida hili ni swala la bajeti ya Umoja wa Mataifa ambayo imepunguzwa. Lakini vile vile tutaangalia masuala ya utalii, lakini kwa kuanza tuanzie na masuala ya ukimbizi. Tukielekea barani Afrika, Afrika ya Mashariki, nchini Uganda, katika kipindi cha siku 10 zaidi ya wakimbizi 5,000 wamekimbia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuelekea Uganda kutokana na machafuko. Kukujuza kwa undani kuhusiana na swala hili, tuungane na mwenzangu John Kibego ambaye yeye ana taarifa zaidi.
Msemaji wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Uganda, Rocco Nuri, amesema zaidi ya 4,000 wamekimbia jimbo la Ituri na kuingia Uganda kupitia kwenye ziwa Albert. Wengine zaidi ya 1,000 wamekimbia jimbo la Kivu ya Kaskazini na kuingia Uganda kupitia vichakani na mipaka ambayo kawaida hutumiwa na wakimbizi wakidai kukimbia ongezeko la mashambulio yanayotekelezwa na vikundi vya wanamgambo. Bwana Nuri amesema UNHCR inashirikiana na serikali ya Uganda na wadau wengine kuanzisha mapokezi mapya ya wakimbizi na kufungua upya mapokezi yaliyokuwa yamefungwa. Kumeripotiwa vurugu za kikabila zinazohusisha jamii za Wagegere, Walendu na Wahema ambapo vijiji zaidi ya 20 tayari vimekimbiwa. Ripoti ya UNHCR inasema kuwa watu zaidi ya 53,000 wamekimbia DRC na kusaka hifadhi huku Uganda tangu Januari mwaka huu.
Tukisalia katika masuala ya ukimbizi, tuelekee huko nchini Angola, lakini bado kunahusiana na wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wakimbizi waliokimbilia nchini Angola. Huko tutapata kusikia kisa cha Esther, mwanadada mwenye umri wa miaka 25 ambaye yeye alikuwa akiishi maisha mazuri kabisa ya kawaida kama mtu mwingine yoyote huko DRC, lakini ghafla alijikuta akiacha kila kitu na kukimbilia nchini Angola akiwa yeye na watoto wake. Amefanyaje? Nini kimetokea na nini kinaendelea huko Angola? Ungana na mwenzangu ASSUMPTAMASSOI.
Kwa bahati nzuri, Esther alifanikiwa kufika katika kambi ya wakimbizi ya Luva nchini Angola, ambako hapa anakutana na wakimbizi wenzake zaidi ya 35,000, kati yao asilimia 75 ni wanawake na watoto. Kambi hii ipo porini na hivyo jua likizama hakuna mwanga bali ni kiza totoro. Hali hii inaleta hofu nyingine, hasa kwa wanawake wanaotaka kujifungua, hata mahitaji ya kujihifadhi ya kawaida kwa mwanamke akiwa katika hedhi. Tena ni changamoto zaidi kutembea nyakati za usiku kwa kuwa wengi huhofia kubakwa. Shirika la idadi ya watu duniani UNFPA kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la Japani JICA wakaona shida hiyo na kuamua kutoa taa 50 zinazotumia nishati ya jua kwa ajili ya kusaidia wahitaji kama vile Esther. Akikabidhi msaada huo, mwakilishi wa UNFPA nchini Angola, Frobela Fernandes, amesema mwanga ni muhimu katika kuendelea kuhakikisha kuna usalama, lakini pia ni haki ya wanawake na wasichana, suala ambalo liliungwa mkono na Yuzo Kitamoto kutoka JICA Japan.
Hivi punde kama ambavyo nimekuambia kwamba tutajiunga na mwenzangu ambaye atakuchambulia swala zima la bajeti ya Umoja wa Mataifa kwa miaka miwili, 2018 na 2019. Bajeti hiyo kwa kifupi tu ni kwamba imepunguzwa. Usiondoke.
Barazani, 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 kulikoni kwenye Baraza la Usalama na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Usikose, ni kipindi kipya kupitia YouTube. Subscribe.
Kabla ya kwenda kwenye masuala ya budget, nikuletee taarifa kutoka shirika la utalii la Umoja wa Mataifa UNWTO. Lenyewe limesema mpaka kufikia mwaka 2030 kutakuwa na watalii bilioni 1.8. Watalii hao wanaweza kuleta neema, lakini vile vile wanaweza basi wakaleta majanga hapa duniani. Imekuwaje? Majanga kivipi au neema kivipi? Limesema shirika la utalii la Umoja wa Mataifa UNWTO likionya kuwa mwenendo huo unaweza kuwa fursa au janga duniani. Mkurugenzi mkuu wa UNWTO Taleb Rifai ameiambia idhaa ya Umoja wa Mataifa kuwa mwelekeo huo unaweza kuwa fursa au janga kwa kutegemea vile ambavyo kila nchi inaweka sera na kuzingatia ajenda ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030 kwa kuwa
1.8 billion travelers could be 1.8 billion opportunities or 1.8 billion disasters.
Watalii bilioni 1.8 wanaweza kuleta fursa bilioni 1.8 au majanga bilioni 1.8.
It's all up to us. Child labor, child prostitution, child exploitation, Majanga kama vile utumikishaji watoto, biashara ya ngono na usafirishaji haramu wa rasilimali za kitamaduni ambavyo vyote hufanyika kupitia miundombinu ya kitalii.
Inategemea unafanya nini. The transfer of natural treasures from Africa to Asia to other parts of the world. This is all happening under the banner of travel and tourism and under the infrastructure of travel and tourism. We have to admit to it.
Hata hivyo, amesema kuna fursa, akitolea mfano huko Mexico ambapo katika kitongoji cha Riviera de Maya katika mji wa Cancun.
These resorts that are there are reviewing, are reviving and bringing back to life all the mangroves that have been destroyed by human activity.
Rasilimali zilizopo zimetumika kurejesha mikoko iliyoharibiwa na wanadamu, na kwa kufanya hivyo itakuwa kivutio, na hivyo uhifadhi wa mali asili hizi zitakuwa ni rasilimali adhimu, kivutio kwa wasafiri na watalii.
And by doing that, they're becoming an attraction by themselves. So the preservation of some of the natural resources have become by itself a valuable asset to travel and tourism.
Bajeti ya Umoja wa Mataifa kwa miaka miwili, 2018 na 2019 imepunguzwa. ASSUMPTAMASSOI anakuchambulia baada ya kuzungumza na mkurugenzi wa mipango na bajeti wa Umoja wa Mataifa. Nini hasa kimetokea katika bajeti hiyo? Ungana naye ili uweze kujua kinaga ubaga eneo gani limekatwa, nini yakijaguswa, hali itakuwaje katika miaka miwili ijayo. Kwako Assumpta.
Sintofahamu iligubika nchi wanachama, wafanyakazi na wanufaika wa miradi ya Umoja wa Mataifa baada ya taarifa kupatikana ya kwamba bajeti ya Umoja wa Mataifa kwa mwaka 2018-2019 imepunguzwa. Mkurugenzi wa mipango na bajeti kwenye Umoja wa Mataifa Johannes Hausmann amezungumza na idhaa ya Umoja wa Mataifa na kueleza kuwa mbali na Marekani kupunguza mchango wake, lakini pia nchi wanachama zimeridhia Umoja wa Mataifa kubana matumizi.
Is that it's a budget that is 286 million or 5% below the budget that was approved for the current period, 2016-17.
Ni bajeti ambayo ni pungufu kwa dola milioni 286, sawa na pungufu kwa asilimia 5 ikilinganishwa na kipindi kilichotangulia cha 2016-2017, na pia ni pungufu kwa dola milioni 193 ya ombi la bajeti lililopendekezwa na Katibu Mkuu kwa mwaka 2018-2019.
And it's also 193 million below what the Secretary General had proposed for the 2018-2019 budget.
Hausmann ameelezea maeneo yaliyoathirika zaidi na kupunguzwa huko kwa bajeti.
And of those reductions, I would substantive areas, less so to the areas where we work within the development pillar, and mostly in the areas that concern the more administrative support areas, so the program support,
Na katika makato hayo naweza kusema ni kidogo sana kwenye kazi zetu za maendeleo na makato zaidi ni kwenye shughuli za utawala, kwa hiyo ni kwenye usaidizi wa programu.
Na vipi kuhusiana na kulinda amani na misaada ya kibinadamu ambayo Umoja wa Mataifa imekuwa ikijivunia?
mostly in the areas that concern the more administrative support areas, the program support, not so much the programs themselves.
Hasa kwenye maeneo yanayohusu usaidizi kwenye utawala, yaani usaidizi wa programu na sio programu zenyewe.
Lakini bajeti hii mchakato wake ulikuwaje mpaka kufikia kupitishwa?
It's a long and somewhat arduous process, I think reflects the intention of member states to carefully scrutinize the process started all the way back in May this year, the first budget committee looked at the budget over a 3-month period.
Ni mchakato mrefu na wa kuchosha, lakini unaonyesha nia ya nchi wanachama ya kuchunguza kile tunachowakilisha. Mchakato ulianza Mei mwaka huu ambapo kamati ya kwanza ya bajeti ilipitia kwa miezi mitatu, halafu kamati ya bajeti ya Baraza Kuu iliyopitia kuanzia mwezi Oktoba hadi Jumapili tulipopitisha. Ni mchakato wenye bajeti ya kurasa 8,000 na baadaye kunakuwa na nyongeza ya kurasa 8,000 ili wanachama wawe na kila kitu wanachohitaji.
It was followed by another budget committee of the General Assembly starting that make sure member states have all the elements they need.
Je, katika bajeti hiyo kuna habari njema yoyote?
There is good news in the sense that cuts primarily focus on the non-post resources, so very small reductions when it comes to the staff, the post that they occupy.
Kuna habari njema, kama nilivyosema, makato yameangazia zaidi maeneo yasiyohusiana na ajira. Kwa hiyo ni punguzo dogo sana kuhusiana na nafasi za ajira za wafanyakazi. Hivyo wafanyakazi hao wanaweza kufanya kazi zao huku wakibana matumizi kwenye maeneo yasiyogusa ajira zao.
So clearly an expectation that those staff should be able to do the support areas, the non-post areas.
Kuna mipango yoyote ya baadaye?
From 2020, albeit on an experimental, that's very significant.
Kuanzia mwaka 2020 katika majaribio, bajeti itakuwa ya mwaka mmoja mmoja, na hii ni mara ya kwanza tangu miaka ya 70, na jambo zuri kwa bajeti ya mwaka, tutawajibika zaidi kwa nchi wanachama na walipa kodi, na hapa tunaweza kujumuisha matokeo na mafanikio katika utekelezaji wa bajeti, na nchi wanachama wataweza kuona kile tulichofanya kabla ya kuidhinisha.
It's the first time since the early 70s that we have that kind of change. And picking up on what you said before, one of the good aspects of an annual budget is that we will be more accountable to member states and to the taxpayers, because those annual budgets. So member states will see first what we have done.
Shukrani ASSUMPTAMASSOI kwa makala hiyo maalum kuhusiana na bajeti ya Umoja wa Mataifa. Pasi na shaka maswali uliokuwa ukijiuliza sasa yamepatiwa ufumbuzi. Mpaka kufikia hapo, jarida la Umoja wa Mataifa linafikia tamati. Mwongozaji wa jarida hili ni PatrickNewman, mwenzangu alikuwa ASSUMPTAMASSOI na Joseph Msami. Nasema asante kutoka hapa New York, Marekani, na kwa heri.